Yesu Kristo. Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Naomba tumwambie Mungu asante. Asante. Hey, yani kwa Dominika ya leo Mungu nini? Asante. Ndugu zangu katika Kristo, leo ni Dominika ya pili ya Kwaresma mwaka A wa Kanisa. Tunaendelea na safari ya siku 40. Wengi tumejiwekea nia, tumejiwekea malengo kwamba Mungu atusaidie ndani ya siku 40 tuweze kutekeleza 1, 2, 3, kila mmoja kwa namna yake. Wengine ndugu zangu katika Kristo, yawezekana malengo yanaendelea, lakini kuna wengine malengo yanayumba yumba. Ni jambo la kawaida sana. Tulisikia Dominika iliyopita wakati Yesu Kristo mwenyewe baada ya ubatizo alipelekwa kujaribiwa wapi? Jangwani. Inataka kuonyesha kwamba maisha yetu sisi wakati fulani tutaingia jangwani, wakati fulani tutaingia katika majaribu magumu, matatizo, mahangaiko ni sehemu ya nini? Ya maisha ya sisi kama wanadamu. Lakini mwisho wa siku tukimwangalia yeye aliye Kristo mwenyewe aliye mshindi, tutashinda na sisi kama yeye alivyoshinda. Ndugu zangu, leo tena tunapewa habari nyingine ya Yesu Kristo kung'ara sura. Ni habari ambayo tunaifahamu, tumeisikia, na kanisa lina sikukuu kabisa kubwa ya kung'ara sura kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni habari ambayo tunaisikia, imeelezwa na wainjili karibu wote, hasa hawa watatu wameeleza sana hili tukio. Ukisoma Injili ya Luka ile sura ya 9 aya ya 28 mpaka 36 imeeleza tukio hili. Injili ya Marko sura ile ya 9 aya ya 2 mpaka 8 imeeleza tukio hili. Na leo tumesoma Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya 1 mpaka ya 9 imeeleza tukio hili pia. Kwa hiyo ni habari ambayo inajulikana sana. Ndugu zangu, naomba niwaambie kitu. Inawezekana tukajiuliza, je, kwa nini mama kanisa ameweka sikukuu hiyo katikati ya kipindi hiki cha Kwaresma? Anataka kusema nini? Anataka na sisi tumwangalie Kristu, tutambue na tuelewe kwamba maisha yetu ni safari. Ipo siku moja, japo tapitia magumu, tapitia mahangaiko, ila utukufu uko wapi? Uko mbele yetu. Lakini kingine unaweza ukajiuliza, kwa nini Yesu Kristu alichukua mitume hawa watatu akawapeleka juu ya mlima? Alikuwa na lengo gani? Na kwa nini hawa watatu tu? Naomba niwaambie mambo makuu matatu ya msingi kwa nini Yesu aligeuka sura mbele ya wanafunzi hawa wangapi? Watatu, ili uweze kuelewa. La kwanza, naomba niwaambie, Yesu aligeuka sura katika kitendo kile kilikuwa inataka kuthibitisha au kumuimarisha katika safari yake ya kuelekea Yerusalemu kuteswa. Tukumbuke wakati tukio hili linatokea katika mlima Tabor, walikuwa safarini wote wakitembea kuelekea wapi? Yerusalemu, ambapo yeye angeteswa, yeye angepitia maumivu, lakini siku ya tatu angefanya nini? Angefufuka. Ndio maana aling'ara sura. La pili, naomba niwaambie, muhuri uliwekwa kwamba huyu ni Masia, lakini Masia mteswa. Muhuri ulifanya nini? Uliwekwa. Naambia haya yote yalikuwa katika mazungumzo ya Musa na nani? Na Eliya, ndio maana walitokea kuzungumza naye. Lakini jambo la tatu ambalo lazima tulielewe ni kwamba ilitakiwa ieleweke kuwa wanafunzi hawa wanapewa somo, walikuwa darasani, walikuwa wanafundishwa juu ya Masia, juu ya yule ambaye wanatembea naye katika safari yao ya ufuasi ni nani. Yawezekana baadaye wangepitia changamoto, wangepitia magumu, au walikuwa na maswali ndani mwao. Hivyo Mungu alitaka awaonyeshe huyu ni nani. Kwanza waelewe wanafunzi, huyu ni yule ambaye ameandikwa katika Torati. Ndio maana Musa alitokea. Kwa walipoangalia akasema ni kweli Torati iliandika ndio huyu. Naomba niwaambie kitu kingine, ndio maana Musa alitokea na alishawaeleza katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwamba atakuja mtu kama huyu. La pili, ilibidi wajifunze na waelewe kuwa manabii walitabiri juu yake. Ndio maana Eliya alifanya nini? Alitokea, kwa sababu Eliya anatambulikana kama mkuu wa manabii, amefanya makubwa katika safari yake ya utume wake kama nabii. Alikuwa nabii mkubwa sana. Kwa hiyo wanafunzi baada ya kuangalia hivi na wakakumbuka hayo, sauti inatokea, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Kwa hiyo kwa kauli hiyo Mungu alimthibitisha Yesu Kristu mwenyewe.
Na kwa wanafunzi wakaelewa na wakatambua kwamba huyu tunayemfuata ndiye Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo safari ilienda hivyo. Ndugu zangu, naomba niwaambie hapa kuna mengi sana tunaweza tukayaangalia tukatafakari, lakini wazo kuu la katika Dominika hii, mwambie jirani yako kumbuka, kumbuka, hilo usilisahau. Fanya nini? Fanya nini? Watoto, mwambie jirani yako kumbuka, kumbuka. Ndugu zangu, naomba niwaambie, ukiwa na hilo wazo kumbuka, nikumbuke nini? Sasa tunaanza mambo makuu mangapi? Matatu madogo. La kwanza, mwambie jirani yako usimsahau. Usimsahau katika safari yako ya maisha, katika safari yako ya kutembea, usifanye nini? Usimsahau. Kwa nini nasema hivi? Moja, tumesikia Yesu akichukua miamba mikuu ya kanisa. Tunaita miamba hii mingapi? Mitatu. Ili muweze kuelewa, alimchukua Petro. Petro ni mwamba, na Yesu Kristo alisema wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Ni mwamba huyu, si ndio? Alikuwa Simoni, akabadilishwa akaitwa Kefa. Petro nani? Mwamba. Injili ya Mathayo sura ya 16 aya 18, si ndio? Alimchukua Yakobo. Huyu ni shujaa huyu. Kwa nini? Alikuwa mtume wa kwanza kufa kwa kumtangaza Kristo kama shahidi katika mitume wote 12. Ndio wa kwanza kuwa shahidi. Utasoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 12 aya ya 2. Ndio huyu. Kwa hiyo ni shujaa. Alimchukua jasiri Yohane. Kwa nini jasiri? Alikuwa tayari katika mitume wote kusimama mbele ya Yesu, kusimama chini ya msalaba mbele ya umati wote kusema mimi huyu namjua. Chini ya msalaba alikuwepo. Nakumbuka ile habari wakati Yesu anaangalia chini alimuona Yohane na nani? Na mama yake. Akamwambia, mwana, tazama mama yako, mama tazama mwanao. Kwa hiyo alikuwa jasiri, alikuwa na nguvu, alikuwa shujaa huyu Yohane. Kasome Injili ya Yohane ile sura ya 19, ukasome tena ile sura ya 20, utatambua ni shujaa aliyeukimbia mapema sana aliposikia Yesu amefuka, alienda kuangalia. Ha, okay, ni yeye. Sura ya 20 ile aya ya kwanza mpaka ya 10. Na aliandika makubwa sana ya ufunuo juu ya Yesu Kristo, kitabu cha Ufunuo, kuanzia ile sura ya kwanza mpaka sura ya 22 ya mwisho kabisa. Kwa hiyo ni miamba hii, si ndio? Sasa ndugu zangu, naomba niwaambie kitu kingine. Hawa watu sio kwamba aliwachukua tu siku moja. Yesu alikuwa anapenda kuwachukua hawa watu na kuwaimarisha pia. Mtakumbuka ndio hawa aliyowachukua wakati anaenda kumfufua binti ya Yairo. Aliwachukua hawa wangapi? Watatu hao. Aliwachukua akatembea nao na wao wakashuhudia. Unaweza ukasoma hizo habari, ambao wanapenda kusoma vizuri kabisa. Hizo habari unaweza ukazikuta katika Injili zote unazikuta. Lakini Injili ya Mathayo ile sura ya 9 aya ya 18 mpaka ya 26 utakuta hizo habari. Lakini naomba niwaambie kitu kingine ambacho mkielewe. Aliwachukua hawa wakati wa mahangaiko yake. Wakati wa nini? Wakati anapitia maumivu, mateso, mahangaiko, aliwaambia jamani, hebu nyinyi watatu njooni hapa niwaeleze. Akawaambia, roho yangu ina uchungu mkubwa kiasi cha kufa. Hebu kaeni na mimi hapa tusali basi. Wangapi hawa? Watatu. Injili ya Mathayo ile sura ya 26 37 mpaka 38. Hawa watatu aliwachukua. Kwa hiyo walikuwa naye, ni watu wake wa karibu sana. Lakini mnajua nini? Mnajua nini kilichotokea baadaye? Mnaelewa kilichotokea? Wakati wa mateso, wakati wa mahangaiko, wakati wa maumivu, walimsahau. Walisahau kung'ara sura kote. Ndio maana nakwambia usifanye nini? Usimsahau. Wakati wa mahangaiko, wakati wa mateso, hawa mitume walimsahau nani? Yesu. Ukweli kabisa, wakati Yesu anateseka katika bustani Getsemani, hawa mitume watatu walikuwa wamelala. Nanielewa? Kasome Injili ya Mathayo sura ya 26 40 mpaka 46. Walifanya nini? Walilala. Sasa akamwambia jamani, hamwezi kukesha mimi hata kidogo tu. Walifanya nini? Walilala, walimsahau. Nataka niwaambie kitu kingine muweze kuelewa pia. Wakati Yesu anakamatwa, wengine walimkimbia wakasahau.
Walipoona mavazi yaliyong'ara leo yanadaruliwa na kupigiwa kura, walikimbia. Sura iliyong'ara walipoona inatemewa mate, walimsahau. Unaelewa? Baadaye walipoona hii sura inayong'ara ina taji la miiba, walimsahau kabisa kwamba ni huyu. Wakati wa maumivu walifanya nini? Walimsahau. Mbaya zaidi, kuna Petro huyu aliyeongea leo kwa ujasiri mkubwa. Yeye alisema kabisa, mbele ya Mungu na mbele yenu na mbele ya dunia hii, simjui. Yaani tulikuona bustanini, asa mimi mliniona mimi, wewe uliniona mimi bustanini, mimi huyu. Akasahau alikata sikio yeye, akasema mimi, wewe unanichanganya wewe. Huyu ni nani huyu? Simjui. Wewe si ulikuwa na mimi wakati tunang'ara sura jamani? Bana, sikujui, yani simjui, yani Binadamu hawa, mnaelewa? Yaani wewe sijawahi kukuona, yani nyinyi mnachanganya tu. Petro huyo, mnaelewa? Alisema simjui mtu huyu. Petro alifanya nini? Alimsahau. Injili ya Mathayo sura 26 ya 71 mpaka 75. Karibu injili zote zimeeleza tukio la Petro. Naomba niwaambie kitu. Naomba niwaambie kitu. Naomba niwaambie kitu. Kilichotokea hapa kinataka kutueleza kwamba hakuna Pasaka bila Ijumaa Kuu. Nasema hiki kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Hata sisi wakati mwingine, wakati wa mateso yetu, magumu yetu, majaribu yetu, huwa tunamsahau Mungu. Wakati fulani tunapopitia magumu, magonjwa yasiyoisha, matatizo yasiyoisha, tunajiuliza, hivi huyu kweli ni Mungu huyu au sio yeye? Hivi huyu ninayemuomba usiku na mchana ni yeye au sio yeye? Tunasahau kwamba yupo na sisi hata wakati wa magumu yetu. Wengine tunakimbilia kwa waganga, wengine tunaenda sio kwa wachungaji gani, wengine tunaenda kutambika huko, tunaenda kuagua huko, tunasahau kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Hakuna maisha rahisi kama anavyosemaga, na wala hata kuwepo. Hakuna utukufu wowote bila nini? Msalaba. Haipo hivyo. Kwa hiyo ni kuombe sana, wakati wa magumu yako, wakati wa mitihani yako, elewa Mungu yupo, na hayo magumu, hayo matatizo hayatadumu milele. Hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na nini? Na mwisho. Wakati fulani hayo magumu tunayoyapitia, majaribu tunayoyapitia yanatutayarisha kupokea baraka ambazo Mungu ameziweka mbele yetu. Miiba unayoikwepa wakati mwingine, wahenga wanasema inakusaidia kutambua ni sehemu gani utakayopiga hatua kesho. Naelewa? Yaani miiba unayoikwepa leo inakusaidia kutambua na kuelewa ni wapi kuweka mguu wapi kesho. Jua unalopitia wakati wa kipindi chako cha matatizo alikuui, bali linaimarisha ngozi yako. Wahenga walisema kauli hiyo ni ya kututia moyo kwamba kila lenye mwanzo na nini. Hivyo katika magumu, majaribu, usifanye nini? Usimsahau. Imani yetu, ufuasi wetu, ubaba wetu, umama wetu unapimwa wakati wa nini? Wa majaribu. Mtu anaweza kukwambia leo nakupenda sana, niko na wewe, nitakufa na wewe. Ndugu yangu, ukipata matatizo ndio utaelewa. Unasema ni huyu kweli? Atakwambia simjui, inawezekana mtu huyu. Anasema si wewe jamani, uniambia nakupenda. Mke wangu, pokea pete hii iwe ishara ya upendo wangu na uaminifu. Nakumbuka hiyo kauli. Hiyo kauli utaikumbuka. Wakati wa matatizo unasema mme wangu anakwambia mimi, eh? Mke wangu mimi, mnaelewa? Lakini kikubwa usifanye nini? Kwamba Mungu yupo. Mwambie jirani yako usimsahau. Ndio hicho cha kukumbuka. Cha pili cha kukumbuka sasa, usiwasahau. Mwambie jirani yako usiwasahau. Usiwasahau. Utukufu wa muda mfupi mlimani ulifanya Petro akasahau.
Walikuwa mitume wangapi? Kumi na ngapi? 12. Juu wameenda wangapi? Chini wamebaki 9. Yeye akasema tujenge vibanda vitatu, tubaki hapa. Akasahau walio chini ya wapi? Utukufu wa muda mfupi usikufanye ukasahau walio chini ya nini? Ukiwa juu ya mlima usisahau walio chini ya, usisahau hilo kitu, usiwasahau, usisahau. Mungu akikunyoshea mkono, nyoshea mkono wengine, usiwasahau. Mungu akikubariki, bariki wengine, usisahau. Mungu akikuinua, inua wengine, usifanye nini? Usisahau. Mungu akisema mwanangu njoo, ombea na wengine waje vile vile. Unapotoa mguu sehemu, omba Mungu akujalie neema ya kuelewa kwamba nipotoa niweke mwingine. Kesho kesho kutwa naweza nikarudi, huyu wa nyuma atakayenipokea. Usifanye nini? Usiwasahau. Usiwasahau. Kwa sababu gani tunafanya hivi? Tunaishi katika ulimwengu ambao watu wanawasahau watu wengine. Yaani ni rahisi sana. Unaweza ukasema lakini naambia ni rahisi. Ni rahisi baba kusahau familia pale Mungu anapomnyanyua na kumbariki. Anaambia wewe ndo mke wangu, wewe nilikuoa wewe. Wewe ni mimi, tulitoka wote kijijini huku. Kweli tulipambana hivi, wewe amefanya nini? Sawa. Ni rahisi sana wakati fulani hata mama kuwasahau watoto au hata mme wake pale anapobarikiwa. Anaambia ni mwanaume wewe, mbona wenzako wako hivi? Wengine wamekuaje? Wanaume wamekuaje? Wenzangu wakoje? Anaambia zunguka, sababu fulani yuko hivi. Unatoa mpaka mfano. Wenzako wanapambana, wenzako wanafanya hivi, wewe umekaa mwanaume suruali. Yeah, mimi. Ni rahisi. Ni rahisi sana mwanaume kudhalilika, kudhalilishwa na mme wako pale mke wako anako, yani mke wako anapopiga nini? Hatua. Mke wako anakuambia hamna kitu wewe, mwanaume gani? Tukiita wanaume utatokea. Na kiukweli nafsini mwako unajua kabisa kweli wakiitwa wanaume sitokei. Sababu kiuchumi sina kitu. Si ndio? Kwa hiyo ni rahisi sana. Utasema mke wangu tulipambana, mke wangu nilikufanya hivi, anakwambia hayo ilikuwa ni historia, sasa hivi ni mimi mtu mwingine. Ni rahisi sana, mimi nakwambia. Ni rahisi? Ni rahisi sana hata watoto kuwasahau wazazi wao waliowalea na kuwatunza. Wakishafanikiwa wako juu, wanaita wazazi wao washirikina. Hapo anasema wewe mchawi, wewe nini? Mpaka mama au baba unajiuliza, hivi ningekuwa na uwezo kama mimi ni mshirikina kweli na nia mbaya, si ningekuwa ukiwa mtumboni tu wewe? Ukiwa katoto si ningekanyongea tu hapo nikamaliza mimi. Sina shida gani? Leo hii umekuwa unakuwa na kiburi, mimi mbaya, mimi mshirikina. Kwa ushirikina upi yani? Kwa kukusomesha, kwa kukulea, kwa kukununulia nguo, kwa kufanya, unafikiria mema mengi uliyotenda. Lakini mtu anafanya nini? Amesahau. Ni rahisi sana, mimi nawaambia sana. Hata wafanyakazi, unakuta mtu mmekuwa wote ofisi moja, mnafanya kazi pamoja, amepandishwa kacheo, anafanya nini? Anasahau. Unasema huyu tulikuwa wote hapa. Amefanya nini? Mwambie nako usiwasahau. Usiwasahau. Mungu anapokunyanyua usiwasahau watu wengine. Kwa sababu maisha yanabadilika, maisha yanageuka, kuna kupanda na kufanya nini? Na kushuka. Ukiwa juu ya mlima usisahau walio chini ya nini? Ya mlima. La tatu na la mwisho, mwambie jirani yako usijisahau. Usijisahau. Petro anasema tujenge vibanda vingapi? Kimoja cha Musa, cha Elia na cha Yesu. Yeye amefanya nini? Yeye angekaa wapi? Usijifanye nini? Kwenye maisha, naomba niwaambie ukweli. Kuna watu wana tabia za kujisahau. Yaani mtu anafanya nini? Anajisahau. Anajisahau. Ni kitu cha kawaida sana. Unakuta ni fundi mzuri wa nyumba, mjenzi anapaua, lakini nyumba yake inavuja. Amejisahau. Ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida. Unakuta ni fundi ujenzi mzuri wa tofali, anafanya kazi nzuri za watu, nyumba ukizangaa sema huyu kajenga mtu fulani, nenda kwake sasa. Ni pagara tu limekaa.
Anajisahau. Shangaa huyu anashona, ni fundi mzuri wa ushonaji, ila nguo anazovaa sasa za ajabu. Yaani anajisahau, hawezi kutengeneza nguo yake mwenyewe kwamba iko vizuri, ila kwa wengine wanauliza mpaka hivi, hii nguo umeshona wapi? Wanakwambia si kwa yule ni huyu. Ukifika sasa kwake anavyovaa kusema ni wewe, anafanya nini? Ni rahisi sana. Fundi seremala anatengeneza furniture nzuri, viti vizuri, kitanda kizuri, kwake kigoda. Mnaelewa? Yaani mtu anajisahau. Ni rahisi sana, nakuta daktari mwenyewe amalizi dozi. Yaani anajisahau. Mnaelewa? Yaani nini? Anajisahau. Mwenyekiti wa jumuiya anahamasisha michango ya mwenyewe hatoi. Sawa? Anajisahau. Ni jambo la kawaida, sawa? Kwambie jirani yako usijisahau. Ni mambo ya kawaida sana, unajisahau sana. Saa nyingine naomba niwaambie hata wanaume, unatoa hela kwa ajili ya matumizi ya familia, si unanunulia nguo mke wako, watoto wako, lakini yeye anavyovaa mpaka mke anakuambia jamani, mume wangu hili shati kila siku hili tu. Sasa mke wangu wewe usinifuatilie. Hapana, lazima nikufuatilie. Watu nje wanakuangalia, wanasema una mke ndani. Hii suruali mume wangu ubadilishi tu. Unajua mume amefanya nini? Amjisahau. Wababa hiyo tabia wanayo. Wanaume tunafahamiana, si ndio? Unakuta baba una shati lako ambalo unalipenda ni hili, au suruali unapenda ni hii. Yaani kila ukiingia kwenye kabati jicho linaangalia ile ile taa. Kwa hiyo cha kufanya mke wako ndiye inabidi aje arekebisha kama hii ngoja nitoe, anafua afa arudishi. Kwa sababu unajisahau. Baba tusijisahau, sawa eh? Wakati fulani mama msijisahau, sawa? Unakuta mama unanukia, wenzako ananukia vizuri, wewe yaye. Unajisahau. Mama nukia vizuri, sawa mamangu? Nukia vizuri, vaa vizuri, upendeze, sawa eh? Umeelewa? Usijisahau. Wakati fulani akasema mbona mume wangu wewe uko nje? Wewe unajisahau mama, sawa? Hiyo inawapa kodi, si ndio? Mama, sawa? Sababu asilimia kubwa wanaume wanachoangalia asilimia kubwa ni macho yanawavutia, sawa? Kwa hiyo mama usijisahau. Usije ukasema mimi nishaolewa, nishavaa nini, unajisahau mama. Nukia vizuri, vaa vizuri, suka vizuri, pendeza, sawa? Nenda jimu, mwili ukae vizuri. Lazima tuweze ukae sawa. Usijisahau. Hey. Sawa? Ulielewa mwembamba mzuri na nini, baadaye mbonge. Hey! Mama usijisahau, sawa eh? Hey. Yaani umama wako usifanye usijipende, jipende, sawa eh? Kwa hiyo mama zangu, baba zangu, msifanye nini? Msisahau. Na mbele ya Mungu wakati fulani jiombee mwenyewe. Weka sala kwa nia zako kwamba Mungu usinisahau jamani. Mungu naomba unibariki kwa moja mbili tatu. Mungu nakuomba usifanye nini? Usisahau. Wakati fulani kila mwaka baada ya kazi usisahau, jitoe hata outing mwenyewe. Hey, jipe pole. Hey, elewa. Unaelewa? Yaani jiambie nini? Ni jambo la kawaida kabisa. Na hiyo bahati mbaya wakati fulani, naomba niwaambie ukweli hapo. Wakati fulani wa mama tunapitia machangamoto kwa sababu hatujipi pole. Baba Mungu ametubariki wakati fulani, watu tuna tabia kujipa pole, Mungu awabariki pia. Mnafahamu. Lakini mama unapambana na maisha, ma stress, manini? Wakati fulani usijisahau. Jipe nini? Waambie moyo wako tulia. Mahangaiko yanatosha. Kaa chini, angalia matatizo kama hivi, chukua nani yako kwa kabisi kako. Sawa eh? Matatizo yapo, shida zipo, magumu yapo. Wakati fulani weka kiti chini, yaangalie hivi, cheka. Hey. Usijisahau, usijistress mwenyewe. Mwombe Mungu akujalie na wewe kibanda chako mbinguni. Sawa? Tumsifu Yesu Kristo. La mwisho naomba nimalizie kitu hiki kimoja cha mwisho. Cha mwisho kabisa, sawa? Ambacho mkielewe. Wakati Yesu anashuka mlimani, Aliwaambia msimwambie mtu jambo hili, msimwambie mtu maono haya mpaka mwana wa Adamu atakapofanya nini? Fufuka katika wafu. Mnaelewa? Msimwambie mtu maono. Naomba niwaambie, Mungu sisi ametupa macho mawili, ametupa masikio, ametupa mdomo mmoja, kwamba ona kila kitu, sikia kila kitu, ila usiseme kila. Wakati fulani maono yako, ndoto zako, malengo yako, kile Mungu anachoongea na wewe, usimwambie mtu kila kitu. Jifunze wakati fulani kunyamaza, watu waone matokeo tu. Unaelewa? Hey, katika jamii zetu za Kiafrika tunafahamu kwamba ndama aonyeshi kwa kila mtu, mtoto mchanga aonyeshi kwa kila mtu, mbegu ukiweka shambani unafukia, aonyeshi kwa ndege wote. Naelewa? Wakati fulani unaweza usipige hatua, usifanikiwe, ila ni kwa sababu ya mdomo wako. Sawa? Usiseme kila kitu, acha watu waone matokeo. Unaweza ukawa kazini haupati promotion au unyanyuliwi au pigi hatua kwa sababu ya mdomo. Hey, elewa hicho. Jifunze kutunza siri, jifunze kutunza maono, jifunze kutunza ndoto ndani mwako. Kazi nyingine zinahitaji siri. Unakuwa ofisini hivi unasikia kila kitu wewe ushakisema, kesho kesho kutwa nani atakaye kupromoti wewe? Haiwezekani. Nyumbani kuna siri, sio kila kitu ame yangu fanya hivi ya nini jamani? Naelewa, usiseme kila kitu, mingine weka moyoni, wacha watu waone nini. Ukitaka kujenga watu wache waone saiti fulani matofali yanamwagwa kwa nani, naambia hata mimi sijui. Acha watu waone unaweka sheli mafuta, waseme hey, vipi gari yako, naambia ni Mungu huyu. Hey, wacha watu waone kadi ya mchango wa harusi, vipi unaolewa? Naambia ni Mungu, wacha tu. Wakati fulani acha watu waone nini matokeo, usimwambie mtu kila kitu. Kumbuka, Mungu awabariki sana.